Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Mimi kama kawaida, kama ilivyo ada, nafurahia sana watu kutoa maoni yao, kukosoa na siwezi kujibu hoja zote kwa sababu nikijibu zote kipindi kitaisha kwa kujibu hizo hoja.
Mm.
Nitagusa tu mambo machache. Mimi nafurahia sana wale ambao kumbe wamenielewa kiasi fulani kuhusu kwamba ukiweka utaratibu wa hukumu ya kunyonga, alafu hata kwa sababu nzuri tu, kwa sababu mwingine amesema usipowaua walioua hawatakuwa na uoga wa uuaji wengine, hawatakuwa na simile, watakuwa wanajua sitahukumiwa maisha. Sawa, nakubali, sipingi, lakini ninachojiuliza ni kwamba huyo unayemtayarisha amuue huyo uliyehukumu auawe, huyo unamweka mawazo gani? Huyo unayemtayarisha, kwa sababu inamaanisha uweke kundi la watu la kuwa wanaua watu ulio wewe kama serikali umeamua kwamba wao wameuawa. Mimi hiyo ndio inanipa wasiwasi kwamba hiyo ni hatari sana, na nafurahia wale wengine walionukuu misaafu wanasema hivi, na yeye Mungu angekuwa kama sisi binadamu wa kulipiza kisasi, wa kusema kwa sababu wewe umeua na lazima uawe, kama wewe umefanya hivi lazima ufanye hivi, ingekuwaje?
Mm. Mm. Hali ingekuwaje?
Kwa nini sisi binadamu tusitengeneze utaratibu tofauti kwamba mtu ambaye umemhukumu kwamba ni kweli labda aliua mtu fulani, wakati mwingine unaweza kumhukumu mtu fulani aliua mtu fulani, ushahidi baadaye kuja kuonekana kwamba kumbe si alikuwa sio yeye.
Mm.
Sasa ukishakuwa ulishamhukumu kunyongwa, utamrudisha roho yake? Lakini hata kama haitatokea hivyo, ninachoomba tu, yani kwa unyenyekevu kabisa, yani tujiulize sisi wenyewe, dhana ya kuweka kwamba yani wewe unahukumu mtu kunyongwa inamaanisha lazima utayarishe watu ambao shughuli yao katika dunia ni kuua watu, si ndio? Yani huyu utamuweka mtu yani shughuli yake, kazi yake ni kunyonga.
Mm.
Sasa hii mimi nafikiri ni kitu cha hatari sana, kwa sababu hii ndio inazalisha hata na sisi mawazo yetu kwamba yani eti mtu polisi akiwa anatayarishwa aende kupambana na majambazi labda wanaotumia silaha, tunafikiri kwamba yani ni jambo zuri kwamba yeye aende na dhamira ya kuua jambazi. Hapana. Yani polisi sio kazi yake kuua jambazi. Hata huyu anayetumia silaha ana sheria inasema auwe katika kujitetea kwamba roho yake ilikuwa hatarini.
Mm.
Kwa yani ukimsikia polisi alikuwa anasema na anafukuzana na majambazi alafu amewaua majambazi ambao walikuwa amewapiga risasi za kisogoni, unajiuliza yani mtu aliyekuwa anakimbia amekupiga kisogo wewe unampiga risasi kweli alikuwa anakuhatarisha maisha yako wewe? Kwa hiyo ndio nasema ukitengeneza vitu vya namna hii, wewe unaweza kwa juu juu unaweza kufikiri na usalama hiyo, lakini kesho na kesho kutwa ndio unatengeneza binadamu ambao yani kuua ni jambo la kawaida, kutesa ni jambo la kawaida, kumuumiza mtu ni jambo la kawaida. Sasa ukitengeneza watu wa namna ile duniani, wewe kama dola ni hatari, kwa sababu hawa ndio walimuua nani Mwangosi, tuliwaona pale kwenye picha, watu saba wamezunguka mtu anampiga, yeye mwenyewe hana bunduki, hana nini, yeye ana kamera tu, unaona wanampiga, si ndio? Kwa hiyo nasema tuwe makini. Mimi naibua tu mjadala, sijasema kwamba yani waliopanga sheria hizi ni wajinga.
Mm.
Ninachosema ni kwamba tutumie nafasi hii, ndio nafasi ya mtu kama mimi ambaye mimi sio mwanasiasa, sigombei chochote. Mimi kazi yangu, hoja Mwalimu Lwaitama, ni kuwasaidia binadamu wajioji mambo ambayo wakati mwingine wanayapitia pitia tu juu juu, wanafikiri yani mambo yamekwenda, lakini kumbe tunafuga vitu vya hatari.
Ah.
Hiyo ndio nilikuwa nasema huyo ndugu yangu wale walionielewa na washukuru, wale ambao bado wananielewa na wasii kwa heshima kabisa na kwa taadhima na kwa unyenyekevu kwamba siyatamki haya maneno kijuujuu kama yani ni rahisi. Najua kwamba yani nchini duniani kote wameweka hii sheria ya kunyonga kwa sababu wanafikiri kwamba inaweza kasaidia kupunguza watu kuchukulia kuua mtu kwamba haina madhara kwao, kwa sababu wanajua ukikamatwa umeua mtu utauawa. Labda inaweza kazuia watu. Lakini hivi mtu anayefikia mahali akaua mtu kwa kukusudia, hivi kweli huyu anaweza kazuiliwa na kuua yeye?
Mm.
Mimi sidhani.
Haiwezekani.
Yani ni mtu huyu ameshakuwa sugu. Kwa hiyo wewe unayepanga umuue na wewe umejiteremsha kama yeye, umejishusha katika viwango vyako vya uadilifu, umejiteremsha na wewe umejiweka sawa sawa na yeye kwamba yani mimi nikifanywa kitu na mimi nafanya hivyo hivyo.
Mm.
Kumbe wewe ulitakiwa kwenda juu zaidi.
Ukasema kwamba hapana, mimi mtu akinifanyia hayo ambayo sio mazuri sitafanya hivyo, nitatafuta huyu jamaa nimweke, aidha nimtenge na jamii wengine asije akaleta madhara, tumlinde asidhuru mtu mwingine yoyote, au tujaribu kumrekebisha. Na mojawapo ni kumrekebisha ni kumzungushia mahali ambapo akaone mateso ya watoto wa yule aliyemuua, mateso ya ndugu wa wale waliomuua, aliowaua, ambayo ndio Afrika Kusini walitumia katika kurekebishana baada ya mapambano ya ukombozi yale, kwamba yani wale waliokuwa makaburu, wale waliokuwa na watawala wenzao kwa kuwabana, wakaweka kwenye hii wanaita Truth Commission, yani kamisheni ya ukweli, ambayo yani lengo lake si kumhukumu mtu anyongwe kama alikutana aliua mpigania uhuru, hapana.
Ukweli.
Atubu, asamehewe, ajitahidi na yeye kuonyesha kusameheka, kustahili kusamehewa. Afanye shughuli ambayo yani kama apeleke kwa watoto wa wale ambao waliwaua, aangalie sasa hivi maisha ya Afrika Kusini yamekuwa afadhali kwa kila mmoja pamoja na wazungu, wakati ambapo alikuwa anazuia eti Waafrika wasitawale, kumbe sio kweli. Kwa vitu kama hivyo vinasaidia kujenga jamii, watu wote wawe na dhamira njema kwa wenzao na wawe watu wa kusamehe, kwa sababu binadamu ukiwa huna dhamira ya kusamehe, mbona wewe umesamehewa? Yaani kama wewe ni mtu unaye muumini wa mambo haya hizi maandiko ya dini zetu, mbona sisi wenyewe tumesamehewa? Kwa nini wewe binadamu unakuwa ni mgumu kusamehe wakati wewe umesamehewa mambo mengi? Yani wewe umefanya mambo makubwa ya hatari zaidi, lakini umesamehewa. Na bila kusameheana hatuwezi kuishi. Kwa hiyo mimi hiyo labda nitaendelea kuisemea hivyo hivyo. Jingine labda nirudie tena, nijumulishe tena humu kwa sababu hiyo ni hoja muhimu sana. Kuna ndugu mmoja anasema wewe Chadema kikishinda wewe waziri mkuu. Huyu hajanielewa. Mimi sio mwanachama wa Chadema. Na Dr. Slaa na Mheshimiwa Mbowe wote wanajua kabisa mimi sio mwanachama wao. Ila mimi nasema katika vyama vya upinzani kwa sasa hivi kwa Tanzania bara, Chadema ndio kina ahueni. Kwa hiyo ndio kimejipanga kuwa serikali mbadala pale CCM itakapokuwa wananchi wamesema bwana pumzika kwanza. Na mimi ni kati ya wale wananchi ambao wanafikiri kwamba kiujumla CCM inatakiwa kupumzika kwanza, alafu itakuja baadaye. Kwa hiyo haina tatizo yani mimi lakini kwamba eti mimi nayo yazungumza haya kusudi mimi nijipange kusudi eti Chadema wale waniteue, huyu hajanielewa. Kwa sababu walao mimi ninachoshukuru ni kwamba viongozi wale wakuu wa Chadema wananielewa, wanajua kwamba mimi sio mwanachama wa Chadema na wala sitakuwa mwanachama wa Chadema, ila nitaendelea kusema hivi, mahali ambapo tumekubali soko huria, tumekubali uchumi wa kibepari, mahali ambapo tumesema kwamba tutakuwa na vyama vingi, mahali ambapo tunasema kwamba binadamu wote tuna mapungufu, kwamba hata na yule ambaye tunampenda sana kama Mwalimu Nyerere, na yeye alipumzika, aling'atuka. Kwa hiyo hata na chama kama Chama Mapinduzi kipumzika sio tatizo, na wala si kweli kwamba katika nchi hii hawako watu wengi wanaofaa kuwa mawaziri mkuu. Wako wengi, wala Lwaitama hahitajiwi kuweko huko. Kwa hiyo mimi ni miaka 60 na sihitaji kuwa waziri mkuu tena, yani nimechelewa. Yani saa hizi waziri mkuu anatakiwa awe ni mtu ambaye ni kijana kijana wa miaka 40, miaka 50, lakini miaka 60 na kitu. Natafuta nini huko sasa? Mimi nafundisha mwalimu wa Kiingereza, mwalimu wa falsafa, niendelee kufundisha hayo. Wako watu wamesomea mambo ya utawala, mambo ya uchumi, watawale, haina shida. Mimi sina shida nayo. Na wala nayo yazungumza hata siku moja utanielewa. Ukiendelea kufikiria mimi nayo yatamka, natafuta kwa kushabikia chama fulani, hapana. Ninaposema kwamba yani Chadema walau ni afadhali. Nasema hivyo hivyo kwa Zanzibar kwamba kwa Zanzibar CUF ni chama ambacho kinaonekana kwamba yani kinaweza kashika dola, na juzi hapa na CCM yenyewe imekubali hivyo, ndio wanashirikiana kwenye serikali ya umoja.
Kafu afadhali.
Kwa hiyo nayo yasema wala hayana uhusiano wowote na kwamba mimi natafuta sijui eti mimi najipendekeza kwa Chadema au nahitaji nijiunge na Chadema. Mimi tena ninachosisitiza zaidi ni kwamba ubaki ndani ya CCM yako kama unataka kubaki humo, lakini uchaguzi ujao kama CCM wataleta watu ambao una mashaka nao na Chadema wakaleta mtu ambaye unamkubali walau kwa kuwalinganisha na wao walioletwa na Chadema na CCM, mchague wewe wa Chadema, usifungwe na kuwa mwanachama wa chama fulani.
Unamkubali.
Hapana. Unanielewa bana? Okay. Hiyo ndio ninayozungumza mimi. Hiyo ndio hoja ya Mwalimu Lwaitama. Na naomba mtu anayenisikiliza aendelee Hata kama kwa shingo upande kukubali, mimi sio mtu ambaye natafuta kuwa mwanasiasa. Kwa sababu ningekuwa natafuta kuwa mwanasiasa, haya mengine nayotamka nisingeyatamka. Kwa sababu ukiwa ndani ya siasa mnakubaliana mambo mengine usitamke, atakukwaza kwenye kugombea.
Mengine utamke.
Sasa mimi sina matatizo kama hayo kwa sababu mimi sigombei kitu. Ndio maana unaniona niko huru. Ndio maana watu wengine wafikiri kwamba yani jilinde sana, nijilinde nini? Mimi sigombei kitu chochote. Kwa hiyo mtu atakayeudhika sana juu ya mimi, kama ni yuko kwenye madaraka, atakuwa ni mwenda wazimu akianza kutafuta kuniua mimi. Mimi nahusika na nini? Mimi sina chama, sina ushawishi wowote kwenye chama yoyote. Mimi ninahimiza watu wafikiri, watumie akili zao, waamue mambo. Hata kama uko ndani ya CCM, ukija diwani kwenye sehemu yako ya kuchagua diwani, ukamwona diwani mzuri anatoka TLP, unamchagua TLP. Sio unachagua mtu eti kwa sababu yuko huko kwenye chama fulani. Kama amekuja ameletwa marais wamepangwa pale. Mimi wiki iliyopita nilisema yani kama CCM kwa mfano mimi waniletee nani Dr. Salim kwa mfano. Walisema bwana unajua mwaka 2005 tulikosea, tukamtuhumu tukampaka matope nini eti sijui Mwarabu sijui nini, ambayo ni mambo ya ubaguzi.
Sio Mtanzania.
Sasa baada ya kuona kwamba hata na Wamarekani ambao wengi wao sio weusi, weusi wa Marekani waliotoka Afrika ni 11%, lakini wamemchagua mtu huyo. Sasa sisi Afrika yani tunashindwa kumchagua mtu ambaye alikuwa balozi, ambaye alikuwa maarufu, amekuwa katibu mkuu, tunashindwa kumweka kama nembo ya nchi. Kama tunatafuta mtu Zanzibar kuwa mtu ambaye nembo ya Utanzania wetu, tunashindwa kumweka Salim kwa sababu mtu rais si ni nembo tu. Yani kwa sababu mambo mengi sanafanya waziri mkuu. Na katika dhana niliyoeleza ni kwamba ukiwa na waziri mkuu mwenye kuchagua baraza la mawaziri Tanzania bara, ukiwa na waziri mkuu mwenye kuchagua baraza la mawaziri Zanzibar, unaweza kaweka rais ambaye atakuwa na mawaziri wachache tu wa ulinzi, wa mambo ya polisi na mambo ya nje basi, ambayo ndio yani ni nembo tu. Sio maana. Kwa hiyo sasa yani CCM ikiwa na busara hiyo, ingawa sina uhakika kama wanayo busara hiyo, kama wakiwa na busara hiyo wakamweka mtu, mimi nitampigia kwa sababu mimi sifungwi. Yaani sifungwi eti kwa sababu tunakunywa chai vizuri na tunazungumza vizuri na Dr. Slaa. Kwa hiyo akiwekwa mtu ambaye yani kati ya Dr. Salim na Dr. Slaa, yani nitachagua Dr. Salim baada, nitachagua Dr. Slaa badala ya Dr. Salim kama natafuta mtu awe nembo ya nchi. Hapo na mimi nitakuwa nafanya kitu kile kile kwamba nafungwa tu na ushabiki wa chama. Mimi ninachosema, achana na kushabikia mambo ya vyama. Unapokuwa unachagua mtu, chagua mtu kwa sifa zake. Unaona? Kwa hiyo lakini pili la msingi la jumla ni kwamba chama kinachotawala zaidi ya miaka 50 kwa vyovyote vile kitafutwe njia ya kuondolewa tu. Yaani kwa heshima tu. Sio maana chenyewe kijikubali hivyo.
Mwalimu, hata kama kitakuwa kinaendelea kufanya vizuri na watu wanakipigia kura.
Yaani ninachosema kama hakuna chama kingine kinachokaribia karibiana nacho katika kufikiria fikiria mambo ya maana, hapo una ujanja. Lakini ninachosema juzi hapa hata na hiyo CCM juzi, sio mambo mengi ambayo yalikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chadema wameyachukua. Yaani ya kusema sijui eti uweke ruzuku kwenye gharama za nani za vifaa vya ujenzi. Sasa si haya ilikuwa kwenye nani ya Chadema. Sasa kumbe wanayakubali, yani au kwamba uweke elimu bure. Nilimsikia mheshimiwa mmoja wa CCM ambaye ni mtu mashuhuri sana ndani ya chama hicho anasema yani CCM nashukuru kwamba imesema kwamba elimu CCM hajasema elimu bure, imesema elimu ya msingi na sekondari iwe kwa wote.
Elimu ni bure.
Na yeye huyu mheshimiwa ambaye ni mbunge mashuhuri sana, aliwahi kuwa waziri mkuu, akasema haiwezi kuwa elimu ya primary na sekondari iwe kwa wote bila kuwa ya bure. Nikasema kabisa nakubali hiyo. Sio bana, okay. Sasa kama mtu kama kumbe kuna chama ambacho kina mawazo ambayo hata na CCM inayakubali. Kama kumbe na CCM inakubali kwamba yani chama kama chama cha CCM kiwabane serikali, kumbe wanakubali hiyo. Na hii si ndani ya dhana CCM ya Chadema hiyo kwamba yani lazima serikali ishikishwe adabu, lazima iojiwe saa zote. Kumbe na wenyewe wamekubali sasa. Ndio maana wanaweka, wanamtafuta Mangula ambaye anaweza kuzungumza kitu, wanamtafuta Kinana ambaye alikuwa ameshaanza kutafuta, anasema anataka kustaafu. Kwa hiyo kumbe tunakubali, hata na CCM inakubali, kumbe Chadema kiko kwenye nafasi ya kuweza kutawala. Mimi sio mimi nimesema hivyo, ni wao. Kwa hiyo kama wakishakubali wakafika hapo, ndio ninachosema yani tuache unafiki yani.
Mwalimu.
Sisi kama wananchi, wale walio kwenye vyama hivi kama viongozi wanaotafuta uwaziri, wale si washangai wanaposema ni sisi tu peke yenu. Lakini mimi kama mwananchi nakataa. Na mimi kipindi hiki lengo lake ni kukufungua wewe macho. Alinifurahisha jamaa mmoja amesema, sijui anaitwa nani huyu, nafikiri jamaa mmoja anaitwa Mwalimu Magembe sijui kutoka Tanga. Ndio lengo ya kipindi hiki ni kukufungua wewe mwananchi macho.
Kuwaambia wanasiasa wako watu kama Mwalimu Lwaitama, wala sio mwanasiasa, sio bwana, lakini anawafuatilia kwa karibu sana kusudi msiwadanganye watu, na yeye anawafuatilia sio kwa lengo la kutafuta vyeo vyenu, hausiki kabisa, sio bwana, okay. Tena ndio maana sipendi hata kuingia kwenye vyama vyenu, kwa sababu ukiingia kwenye vyama watu wataanza, sasa si huyu sasa atateuliwa katibu mkuu, sijui atateuliwa sijui nini. Mimi simo. Hata Chadema wangenipenda vipi, mimi sio mwanachama wao, kwa hiyo hawezi kuniteua kichochote. Kwa hiyo mimi niko huru. Sio bwana, hiyo uhuru wangu unakusaidia wewe mwananchi, funguka macho. Wahoji hawa watu wanaojileta kwako kwamba wanataka, lakini uwahoji kwa misingi. Kwa mfano kama ninavyosema, chama kisitawali kwa muda mrefu, chochote kile. Hata na Chadema kikiingia baada ya miaka 10, ondoa, weka chama kingine. Sasa hiki ambacho kimekaa miaka 50, yani lazima iweko mazingira maalumu ya kusema kwamba tumeishiwa, hatuna jambo lingine la kufanya, ndio hivyo. Lakini ni kweli hiyo, wakati ambapo Chama cha Mapinduzi chenyewe kinakubali hawa jamaa wanatushikisha adabu kidogo. Kwa hiyo kama wanafanya hivyo inamaanisha wako tayari kutawala baada ya nyie. Kwa hiyo kama wanaweza wakawashinda kwa hoja, sio kwa ujanja ujanja wa kura, kwa hoja, sio washindane nao kwa kuwatumikia wananchi. Mimi sina tatizo lolote, lakini sio kwa kujanja janja hivi, mara uwazuie wasifanye mikutano yao, mara akienda kufungua tawi unapiga mpaka unaua waandishi wa habari. Hapana, hiyo haiwezi, hiyo sio ushindani. Ndio maana nasema tuige Marekani. Watu wanajenga hoja, alafu mtu hata anayependwa kiasi gani kama Obama anapita kwa manusura kwa kuingia urais, aingie eti kwa kura kama Afrika huku. Mtu akipata eti 60% anasema nimeshindwa. Umeshindwa. Yaani huyu aliyepita kwa 50 na nani 40 na ngapi sina, sasa huyu mbona amejua amesherekea.
48.
Wewe kwa nini unataka upite kwa kura nyingi za nini? Watu waache watu kuhoji. Kwa hiyo ninachosisitiza hapo ni kwamba ndugu yangu, mimi hoja ya Mwalimu Lwaitama ni hoja ya kwamba tudadisi kila kitu kama raia. Mimi nazungumza kama raia, sizungumzi kama mwanasiasa, na wafuatilia wanasiasa. Lakini nafanya hivyo kama kuwafundisha wananchi na wenyewe wawe kama mimi, kusudi wasiburuzwe tu na wanasiasa hawa wa vyama vyote. Lakini kila wakati unapewa uchague kati ya vyama viwili, vitatu, vinne. Na kwa sasa hivi hiyo ndio inawafurahisha wa Chadema nikitamka hivyo eti kwamba yani kwa sasa hivi Chadema kinafaa kutawala Tanzania na Zanzibar kafa.
Na ndio maana unaonekana unashabikia.
Ndio maana wengine wanafikiri ndio sasa wale ambao busara zao sio za mbali sana wanafikiri mimi na wale wako ndani ya CCM wengine wanatamani niingie Chadema kusudi kila ninachozungumza waseme hii si ni Chadema bwana, na wasaidia kuwakumbushia tu siondoki hiyo. Na tena kama wanatafuta mimi nijiunge na chama chochote nitajiunga na CCM, lakini ni CCM iliyoondolewa madarakani. Yaani CCM kabla haijaondoka madarakani mimi sijiungi nacho. Na CCM ikishaondolewa madarakani, huyu ndugu yangu anayefikiria kwamba mimi nitapewa waziri mkuu amenoa. Kwa sababu mimi CCM ikishaondolewa madarakani mimi nafufua wanachama wangu na chama hicho. Maana mimi napenda chama ambacho kiko nje ya madarasa na nje ya madaraka, na ambacho sasa kinajipima upya, kinajioji upya, hakina tena hii mambo ya kukimbiliwa na watu ambao wanatafuta vyeo vya kiserikali ambavyo vina maguvu yake. Vyeo vya kiserikali na maguvu yake, na watu wanaikimbilia vyeo hivi kwa sababu ya maguvu yayo. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo ndio mambo muhimu mawili. Kuna mambo ambayo yamezungumzwa juu ya Kongo, tatizo la Kongo.
Kwamba waziri wetu wa mambo ya nje asema kwamba atapeleka wanajeshi kule. Kwa hiyo watu wamejaribu kuna nini?
Mimi nafikiri ningependa tuweke kipindi maalum tuzungumze kwa kirefu juu ya swala la Kongo, lakini labda kwa kifupi tutasema hivi: Kongo, tatizo kubwa ni ubaguzi wa kubaguana watu kwa watu, si ndio bana? Okay? Yaani ukishaanza kubaguana hamtakuwa na utenganifu katika kutawala, hautakuwa na amani na utulivu. Ukishaanza kuwabagua watu eti kwa sababu wale ni Wakongo wa asili ya Rwanda, hawa ni Wakongo ni warefu, wengine ni wafupi. Ukishaanza kusema Wakongo wenyewe sio Wakongo kwa sababu wanatokea upande wa Rwanda. Ukishaanza kufanya hivyo, mimi hapa leo hii nimetokea Burundi, nimekwenda mpakani mwa Burundi na Kongo, Katumba kule, tukavuka kidogo. Yani wale jamaa wa upande wa Kongo wanasema nyie wa Tanzania njoo tu pita tu mkaangalie upande, bila hatuna kuwa na visa yoyote. Lakini wa Burundi hapana.
Na
Nikajiuliza walivyokuwa najibu, hawa ni watu wako kwenye mpakani. Yaani sisi tuko kwenye kundi moja, Tulikuwa na Waburundi wengine tena tukavuka nao sisi tukasema hawa ni Watanzania tu. Hawajui hata hawana nembo, kwani wa Burundi wana nembo? Si ni watu wa Afrika Mashariki tu. Lakini badala yake wanawabagua. Lakini nikapata picha hiyo kwamba hawa ni watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya dola vya Kongo.
Ya Kongo.
Wanabagua watu kwa misingi ya kwamba eti wanatoka Kongo. Hata kama serikali ya Kongo hivi, sisi wa Tanzania, Idi Amin alipovamia nchi yetu, sisi tuwachukie Waganda kweli?
Haiwezekani.
Yani tuwachukie Waganda kwa sababu yani Idi Amin alivamia Tanzania? Hapana. Yani tulikwenda tukawasaidia watu wa Uganda mpaka wakaondokana na huyu nduli Idi Amin, tukawasaidia, na tulipomaliza kazi yetu tukarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachofikiria, tuweke kipindi maalum tuelezane vizuri. Yaani tatizo la Kongo ni kukosekana kwa utawala bora, kubaguana, kutumia ubaguzi kama njia ya kuhodhi vyeo. Yaani mtu anahodhi cheo, au anahodhi nafasi nzuri kwenye serikali kwa kubagua wenzao. Yani hawa bwana hawa wenyewe wa M23 walikuwa ni sehemu ya jeshi la Kongo, si ndio bwana? Wamepeana masharti ya kuunganisha majeshi mbalimbali yaliyo wakati wa Kabila ule yaliyoingia Kongo kumuondoa Mobutu, alafu baadaye haya masharti yamekiukwa. Sasa hawa jamaa kwa sababu wana uzawa wao ni wa Rwanda, ni wa Kongo wenye uzawa wa Rwanda. Sasa kwa hiyo hiyo inakuwa nongwa. Sasa mimi nilikuwa kule mpakani, yani huko wapi, hata na Umoja wa Mataifa na wenyewe wanashiriki katika kuchochea vurugu, yani kwa kuendelea kurudia rudia hiyo sentence ya kwamba eti Rwanda wanafanya hivyo. Rwanda na wenyewe wana na maslahi katika kuhakikisha kwamba yani wale waliopigana vita ile ya mwanzo ile ya mauaji ya kimbali yale, sio bana, yani maana wanajeshi wale wa Habyarimana wale wa Hutu wale alikimbilia kule, na kuna wakati fulani majeshi ya Kongo na majeshi ya Rwanda walishirikiana katika kuwanyang'anya silaha wale ambao wale sio wa Kongo, lakini hawa M23 ni wa Kongo, na hata na hao wengine yani ndani ya serikali ya Kabila, hata na wao wenyewe wengine si walitokea Rwanda, si walisaidia na Rwanda na Uganda katika kuondoa Mobutu. Hivi kwanza hata ndani ya Kongo wenyewe si watu ndani ya Kongo mle mle watu wengine wanasema huyu Kabila kwanza mbona yani mama yake inawezekana ni Mnyarwanda. Unaona mambo ya ubaguzi haya, hata kama ni Mnyarwanda, kwa hiyo tatizo ni nini? Yani kwa hiyo kama hata kama Kabila mama yake ni Mnyarwanda kuna tatizo gani? Sio maana okay. Lakini sasa na wale waliomzunguka Kabila na wenyewe wanaweza kumchochea ajenge hoja ya kuwabagua wa Kongo wenye asili ya Rwanda kama njia ya kujitambulisha kwamba yeye kweli ni Mkongo yani.
Ni Mkongo, hana damu ya Kinyarwanda.
Sasa hiyo ni ujinga kwa sababu yani, kwa sababu hiyo sehemu yenyewe wale ndio yani wanaokaa kwa wingi wale. Kwa hiyo ukiwaweka kwenye hali ya wasiwasi kwamba watakuja kuteswa na jeshi au jeshi likishirikiana na wale Wahutu wale ambao walitoka Rwanda kama jeshi wakakimbilia kule. Sasa ukishafanya hivyo yani haitakuweko amani kwenye sehemu hiyo, na nchi za maziwa makuu, nchi za Afrika Mashariki ziwaeleze ukweli viongozi wa Kongo kwamba kushinda uchaguzi katika Afrika sio hoja. Unaweza ukashinda uchaguzi kwa ujanja ujanja tu. Unaona, kwa hiyo yani hata ukishinda uchaguzi, unaona bana, tafuta njia ya kuweka mwafaka, kutawala na wenzako, kukata kabisa hii nani tabia ya kukataa kabisa hii tabia ya kuwabagua watu kwa sababu tu yani eti wana asili ya nchi ya jirani. Kwa hiyo ukifanya hivyo tatizo la Kongo halitaisha. Na yako mataifa ya nje yanasherehekea kabisa watu waendelee kugongana huko, afu wao wanachota madini yale wanaondoka nayo, afu wanawapatia silaha wote, wa hiyo mnaendelea kupigana mpaka mwisho wa dunia.
Madini. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, wewe ambaye unatupata katika masafa ya 94.0 kwa wale wakazi wa pwani ya Dar es Salaam, na 97.0 kwa wale ndugu zangu wa Maswa ama mkoa mpya Simiyu, bila kusahau 104.9 kwa wale wote wanaotupata mkoani Shinyanga. Huyo ni Mwalimu Lwaitama, alikuwa akijaribu kujibu hoja ambazo wewe mtazamaji na msikilizaji umetutumia hapa studio kutokana na kipindi kilichopita. Nakushukuru sana mwalimu, lakini labda tuangalie leo mada yetu ya leo inazungumzia swala zima la uzinduzi wa jengo la Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki,
Ndio. Ya hii jumuiya ya
nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeona rais Amezindua hivi karibuni ndani ya wiki hii hii huko mkoani Arusha. Mwalimu, sasa sijui hapa tunaliangaliaje ni?
Mimi nafikiri hoja kuu hapa ni kwamba kitendo chenyewe ni cha kihistoria, kwa sababu kwa maana ya kwamba ukitengeneza, kwa sababu mpaka leo tangu 99 mkataba uliposainiwa ule wa kuunganisha jumuiya, ni mpaka leo ni miaka imeshapita hata 10, lakini ni zaidi ya 10 sasa.
Ni miaka zaidi ya 10.
Kwa sababu 2009 ndio ilikuwa inafika miaka 10, alafu 2002 sasa hivi ni karibu miaka
13.
13 hivi. Sasa ninachosema ni kwamba makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalikuwa ni kwenye majengo ya kuazima ya kituo cha mikutano cha Arusha, ambapo vile vile pale pale ndio walikuwa wanasongamana na Umoja wa Mataifa una mahakama ya kuhukumu watu waliofanya mauaji ya kimbali kule Rwanda.
Cha Arusha, mahakama pale. Uhalifu wa kivita huko.
Kwa hiyo ni ishara nzuri kwamba watu sasa wameamua ya kudumu, kwamba yani haya ni makao makuu ya kudumu. Na katika ndani ya ishara hii na sherehe hii, yani Wajerumani ndio wamesaidia kujenga jengo hili, msaada wa jengo hili. Na tutakumbuka Wajerumani ndio walianzisha kitu kinaitwa German East Africa, yani Afrika Mashariki ya Kijerumani, ambayo wakati huo ilikuwa inaunganisha Rwanda, Burundi na Tanganyika. Kwa hiyo yani ndani yake kuna Waingereza wanaita symbolism nzuri, yani kuna ishara nzuri, yani ishara nzuri tu kihistoria kwamba yani Wajerumani ambao ni mara ya kwanza walianzisha dola moja ambayo ilikuwa na nchi tatu kama kati ya tano. Maana hiyo dola ile ilikuwa sio pamoja na Uganda na Kenya, na kiasi fulani, na wakati ule Zanzibar ilikuwa inajitegemea kiasi fulani, lakini kwa sababu Zanzibar iko sehemu ya Tanzania sasa hivi, unaweza kusema sasa hivi ni ishara nzuri, yani Wajerumani wamesaidia kuelekea zaidi na zaidi katika kuweka wazo la Jumuiya ya Mashariki kama wazo la kudumu, sio wazo tena ambalo tutajiondoa tena tukaliharibu tukaruhusu jumuiya ivunjike kama tulivyoifanya ikavunjika ile ya mwanzoni ya 77. Kwa hiyo kwa kweli jengo lile, na mimi nimewahi kwenda pale mwaka huu, nimekwenda pale mwezi wa Julai, na mwezi Oktoba huu nimekwenda pale. Yani ni jengo zuri na lina sehemu ya bunge la Afrika Mashariki na sehemu ya katibu mkuu na ofisi za katibu mkuu wa jumuiya
Ya Afrika Mashariki.
ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hoja kuu hapa ni kwamba hii ishara hii Watanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla waitumie kuwashikia bango viongozi wa nchi za Afrika Mashariki kwamba mtu kutoka nje amekuja ametujengea majengo haya, ametumia gharama yake kujenga majengo haya kwa vile alituamini sisi tuliposema tunataka kujenga Jumuiya ya Afrika Mashariki iende ianze na kuwa na ilianza ikiwa ni kama nini kwamba bidhaa inaweza kazunguka bila kusimamishwa, Customs Union, alafu imekwenda imeingia sasa kwenye nani soko la pamoja, na sasa hivi wako kwenye hatua za mbali zaidi sasa hivi za kuelekea kwenye sarafu moja, and then baadaye tuwe na shirikisho la Afrika Mashariki.
La sarafu moja.
Na hawa watu, yani hawa Wajerumani waliotoa msaada huu wa kiwango hicho, ni kwamba yani ni kama wanasema tuna imani na mawazo yenu nyie mnayotaka kutengeneza dola lenye nguvu, sio vidola vidogo vidogo hivi, dola lenye nguvu, dola ambalo linaweza kaweka kwa mfano miundombinu nzuri. Uwekezaji wa miundombinu ni gharama. Mimi kila siku hapa nasafiri kwa sababu ya kuwa mwenyekiti wa jukwaa la linalosimamia mambo ya kuhimiza mambo ya Afrika Mashariki, inaitwa Vision East Africa Forum. Yani miundombinu hapa Kenya ndio wana ndege. Hii precision tunayofikiria ni ya Tanzania, Asilimia karibu 50 sasa hivi ni 40 na kitu ni wa Kenya. Uganda wana kandege sijui kamoja sijui viwili. Rwanda hawa jamaa wana ndege nafikiri kama 5 hivi. Unanielewa? Yaani hawa walikuwa wamejivuruga wenyewe, wameenda mbali. Sisi Tanzania tunajikongoja, hata na ndege moja sina uhakika kama tunayo au kama tunayo kweli tumeilipia.
Ambao na imesha.
Ilishaanguka yani kwa ninachosema ni kwamba, lakini yote hayo mimi kwangu mimi isingekuwa tatizo. Hoja yangu mimi ingekuwa ni kwamba tukirudi tukienda haraka kwenye kama tulivyokubaliana mwaka 99, tukaharakisha hii miongo yote nani hii mihimili yote tukaiweka vizuri, unaona hii custom tukaiweka vizuri, common market tukaiweka vizuri, hii ya sarafu tukaiweka vizuri, tukaelekea sasa hivi naona kuna ushirikiano wa polisi, ushirikiano wa jeshi, ushirikiano kwenye mambo ya elimu ya juu, yani tukaihimiza vitu vyote hivi, tukaenda haraka, tukaweka shirikisho, tukawa na rais mmoja ambaye anaweza kaamua yani kusimamia mambo Kiafrika Mashariki zaidi kuliko kinchi moja moja. Na sisi huku yani tukawa na waziri mkuu wa Tanzania, ukitaka tunaweza kuwa na waziri mkuu wa Tanzania bara, waziri mkuu wa Zanzibar, waziri mkuu wa Burundi, waziri mkuu wa Rwanda, waziri mkuu wa Kenya. Tukawa na rais mmoja mwenye nguvu, anaye akisimama mahali ana nguvu. Sasa hivi yani hawa rais wengi, kasehemu kadogo hapa kuna marais watano. Marekani kule yani kuna Obama tu.
Lakini mwalimu, swala la urais na ukizingatia kwamba nchi zenyewe ziko tano, tukiachana na Marekani, sisi tunajijua nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ni nchi changa ambazo zinaendelea tofauti na wale kule. Huoni kwamba kwenye tutakapokuwa shirikisho limesimama kwenye hili swala kumchagua rais mmoja tuongoze wote, unaona kama hii hoja haitokuwa na usumbufu baadaye?
Tulishaandika mkataba ule unasema kuna kutaka kushirikisha. Sasa ndio yani ndio maana nasema kuweka jengo pale itakumbusha watu kama wewe mwandishi kwamba yani tulishaamua hayo.
Kwa hiyo lazima
Yani watu waliotutangulia wakina Moi, wakina Nyerere walituhimiza tukasaini mkataba ule TC, wakina Mkapa wakasaini kwa niaba yetu. Kwa hiyo tulishakubaliana kwamba tutakuwa na shirikisho. Yaani tulishakubaliana kwanza zamani kabisa hata 63 kwamba tutakuwa na bara yenye serikali moja.
lakini
Kwa hiyo hiyo sio hoja. Kwa sababu ukiwa na waziri mkuu mwenye kuchagua baraza la mawaziri, mwenye kushughulikia mambo ya Tanzania ya ndani, kuna tatizo gani? Yaani ukiwa na waziri mkuu wa Kenya mwenye kushughulikia mambo ya ndani ya Kenya aliyechaguliwa kutokana na vyama vile ambavyo vimeshinda kwenye kushika bunge la Kenya, kuna tatizo gani? Mambo katika tunakokwenda huko duniani tunachohitaji, kuna vitu vya kwa pamoja na kuna vitu vya kila mtu na mambo yake. Sio maana ukitaka uwekezaji kwenye ndege, kuwa na shirika la ndege sio rahisi, sio lele mama, ile uwekezaji ni mkubwa. Ukiwa na zamani tulipokuwa na Afrika Mashariki, ndege ya nani, shirika la ndege za Afrika Mashariki ilikuwa na nguvu. Ukiwa na uwekezaji kwenye meli, hapo unaona vimeli tunavyonunua vilivyoisha tupiliwa huko nchi Marekani, kama kilichozama juzi hapa ndio kinaletwa kwenye kusafisha watu kwenda Zanzibar. Tungekuwa na shirika la meli la Afrika Mashariki lenye uwekezaji wa kutosha, kuwa na mameli makubwa ya kuzunguka hapo kwenye maziwa, kwenye bahari. Tungekuwa na reli ya Afrika Mashariki kama tulivyokuwa, una uwekezaji wa pamoja. Sasa hapa kuna kareli ka Tanzania ambapo hata hapa ka Dar es Salaam tu hapa ni kasheshe kuja kukaweka ka kuzungukia Dar es Salaam tu. Kila siku kana kwama, yani kinyesha mvua tu sijui wapi huko, sijui huko Kisarawe huko.
Kisarawe.
Meli nani haiendi. Kwa nini zamani ilikuwa? Kwani mvua ilikuwa inyeshe wakati ule? Uwekezaji ni mkubwa unaohitajiwa. Kuna miundombinu ya leo hii ni miundombinu nayo inahitaji mkiwa mmekusanya nguvu kwa pamoja. Kwa hiyo kuwa na rais sio hoja, kuwa na marais watano kupigiwa nani saruti na kuwekea zulia haina faida yoyote kwa watu wa Afrika Mashariki. Ukiwa na mawaziri wakuu wanaofanya kazi, ambao wanatetea mambo ya Tanzania, mambo ya Uganda, lakini kuna mambo ambayo tunaunganishwa pamoja, na hata na mambo yani migongano mingine ya kikabila ingepungua, kwa sababu kila mtu angejitambua kama mtu wa Afrika Mashariki, Mwafrika wa Afrika Mashariki, sio Mhutu, sio Mjaruo, sio Mmeru, sio yani, haina ufaida hiyo katika dunia ya leo hii. Huko nani Ulaya wanaungana, wametengeneza kitu yani European Union, sio bana? Okay.
Wana rais mmoja. Hapa kuna balozi wa European Union hapa Tanzania. Yuko balozi wa nchi za Ulaya, lakini zenyewe zimekuwa Ufaransa, Ujerumani, Ureno. Ni nchi zina historia ndefu, lakini zimekubali kwamba tutabaki na hizo nchi, lakini kuna mambo mengine tutafanya pamoja. Unanielewa? Hakuna anayesema kwenye ukisema kwamba shirikisho, sio kwamba hizi serikali nyingine hazitakuwepo, hapana. Lakini utakusanya nguvu, utapunguza kwanza hiyo urais. Kwanza kulinda rais ni gharama. Kwa nini uwe na rais wengi watano wa nini? Unakuwa na mmoja, anakuwa na heshima na hadhi. Unaona? Sasa hapa hiyo wewe unakuwa na rais, ndege yani inaweza kafilisi nchi kununua. Nakumbuka rais alikuwa ananunuliwa ndege hapa, waziri aliyekuwa wa fedha wakati wa atasema hata tukila majani ili mradi awe na rais. Sasa kama tukiwa na rais wa Afrika Mashariki akiwa na ndege moja sawa, lakini kila mtu hata na Rwanda na sasa hivi hapa na Zanzibar atakapokuwa wanafikiria juu ya kujitenga na wenyewe wana rais.
Inatosha.
Yani wa Afrika hatuwezi kuendelea kwa njia hizo. Kwa hiyo nasema hii mimi hii na wasifu sana viongozi kama Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Nkurunziza wa Burundi. Wengine hawajafika sijui kwa nini, lakini vyovyote vile ni kwamba tuwasifu hawa kwa sababu, lakini jengo lile na wale waliolijenga ni kukumbusha tu kwamba yani wao wamewapigia kura ya kwamba tunawakubali. Tunakubali kwamba mna ndoto ya kutengeneza dola linaitwa Afrika Mashariki. Mwalimu Nyerere aliwahi kueleza zamani wakati tunataka kupata uhuru. Akasema mimi nilikuwa tayari nicheleweshe uhuru wa Tanganyika kusudi wote tupate uhuru wakati mmoja, tuwe na Afrika Mashariki. Leo hii vita vya kijingajinga ndani ya Uganda visingekuwepo. Hii vitu vya mifarakano iliyoleta mauaji kama ya Kenya ile baada ya uchaguzi isingekuwepo. Unaona bana? Hii mauaji ya Rwanda na ya Kimbari yasingekuwepo. Haya matatizo ya Burundi mpaka leo hayajaisha, wakati mwingine yasingekuwepo. Na sisi haya mifarakano ya kipuzi ya kwamba sijui Tanganyika sijui Zanzibar ingetoka wapi? Kama Zanzibar ingekuwa ina waziri mkuu, Tanganyika bara, Tanganyika au Tanzania bara ina waziri mkuu, nchi zote hizi zina waziri mkuu, rais mmoja. Akienda Umoja wa Mataifa akizungumza, anazungumza kwa kuwakilisha watu wengi wenye uchumi mpana. Sasa ina tatizo gani? Bado nchi hizi zitabaki tu, watu wanaotafuta VVO huku kwenye vinchi hivi, sawa, tuendelea navyo. Lakini wananchi wetu huku mtaani wanaotaka meli nzuri duniani huku sasa hivi ndege ni bei ndogo, watu wengi wanasafiri kwa ndege, wala si muujiza. Juzi hapa Tanzania kwenyewe nasikia shirika moja la Kiingereza lilitishia tu, sijui limeanza, sijui ina kwamba yani inaanza yani itakuwa sijui 30,000 na ngapi sijui kwenda Mwanza.
La Kiingereza 32,000.
Watu wanaoendesha videge vyao hapa kwa kutukamua wanaanza kupata wasiwasi na hofu. Kwa sababu gani? Eti walikuwa nafikiri kwamba yani bei ya ndege ni kwa ajili ya watu wachache wateule. Sio kweli. Duniani kote huko kwenda kwa ndege ni jambo la kawaida. Lakini kama ukiwekeza, ukiwa na shirika la ndege la Afrika Mashariki, wewe fikiria lidege shirika la mnai sitakuwa na nguvu. Ukiwa na shirika la reli la Afrika Mashariki sitakuwa na nguvu. Ukiwa na shirika la meli la Afrika Mashariki sitakuwa na nguvu. Okay? Tukianza kusema kwamba tuanze kuwekeza kwenye kuwa na nishati ya nuclear. Sasa kama Afrika Mashariki tutaweza kaweza hiyo. Lakini kama nchi moja moja tutauza tu uronani ile uranium, tutauza watu wengine, tutabaki mashimo. Wakati tuna busara ya kuwa na uranium ya kwetu, tutakuwa hatuna uwezo. Na kumbuka uwekezaji kwenye nishati ya uranium ni kubwa. Angalia wa Japani, ikitokea mtetemeko wanapata matatizo. Je, sisi huku inahitaji hela nyingi kuwekeza kwenye, lakini ndio nishati ambayo hata na kuwekeza kwenye nishati nyingine inahitaji uwekezaji mkubwa. Na ukiwa na nchi moja yenye ukitaka, ukiwa na shirikisho moja hivi yenye walau vitu vya muhimu hivi vya miundombinu kubwa kubwa, hata mikonga ya hii ya internet ya barua pepe, ukipiga tu hapa inakaa inachelewa kuja kuipata, lakini kwa sababu hakuna mikonga, lakini gharama, unanielewa? Kwa hiyo ninachosema hii jengo hili mimi inanipa faraja sana, na hoja yangu ni kwamba viongozi wetu waone aibu. Yaani mtu ametoka nje kule aliyeanzisha kitu kinaitwa German East Africa, ana usongo kwamba yani jamaa na wenyewe maskini wanaweza kawa na kaubavu hivi kwa kuungana. Kwa sababu tulikuwa pamoja, sisi tulikuwa Kenya, tulikuwa Tanganyika, Burundi, Rwanda, sisi tulikuwa nchi moja.
Sio bana, yani ilikuwa tunaita German East Africa, yani nani Ujerumani ya Mashariki. Kwa hiyo ukiondoa hiyo Ujerumani sasa inakuwa ni nchi ya Kiafrika, shirikisho la Afrika Mashariki. Sio bana? Kwa hiyo itakuwa na kwa kujenga hiyo jengo, tusichukulie tu kama tukwenda pale watu wamekunywa mvinyo basi amekwisha. Hapana. Hawa jamaa watakuwa wanatubeza. Sisi tumetumia hela yetu nyingi kwa sababu mwenyewe tuliahidi kwamba nyinyi mnataka makao makuu ambayo baadaye huko itakuwa ni serikali. Sio bana? Sasa iwe hivyo basi.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hoja ya Mwalimu Lwaitama, ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya wewe kushiriki kwa kutumia namba za simu zinazopita hapo chini ya runinga yako, kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, lakini kwa wewe ambaye unatupata katika masafa ya radio, inamaanisha masafa ya FM, basi namba yetu ni 0714906484. Tumia ujumbe mfupi wa maandishi kadri uwezavyo. Mtazamaji na msikilizaji, huyo alikuwa ni Mwalimu Lwaitama. Huyu ni mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini na ni mwalimu kama ulivyomsikia leo, amesema yeye ni mwalimu wa Kiingereza. Aha, ni mwalimu mzuri kwelikweli wa Kiingereza. Basi mimi nakushukuru sana mwalimu kwa kushiriki katika kipindi hiki cha leo. Nimepata faraja hata mimi kuona kwamba hilo jengo limekamilika na kizuri zaidi liko upande wetu. Kwa hiyo hata mimi nampongeza Rais Jakaya Kikwete pamoja na marais wengine kwa kufikia hatua hiyo. Mwalimu, asante sana kwa kushiriki.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, basi mimi sina la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Rosie Pallangyo, mimi ni Amina Chikanae. Asante na endelea kutazama TV Sibuka kwa vipindi vyote vinavyofuata. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane wakati mwingine.
Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa Ruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.